Chakula bora kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga, wanaka amuru viwepo
Kupitia matunda wanaka iliwe tutapona
chakula kwetu, tutapona magonjwa mengi
tukila
chakula hicho kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga, wanaka amuru viwepo.
kupitia matunda wanaka.
Wapendwa ndugu na marafiki, tunawasalimu katika jina la Yesu. Acha muniite Jeanne d'Arc, nina mwenzangu hapo.
Na mimi muniite Marie Claire.
Asante sana. Kama kawaida nazoelea kutufuata, ingawaje wewe ni turu ya kwanza, mara ya kwanza umetuona, lakini kuna wengi ambao tunazoeaka kuwapatia mashauri kuhusu mulo katika mada inayoitwa Linda Afya Yako. Linda Afya Yako, afya na mulo, ile ni mada ambayo tunaizoelea kwa kupana mashauri fulani fulani kwa ajili ya kulinda afya yetu iwe bila hatari ya magonjwa yoyote. Acha tutangulize basi kwa somo ya Biblia ambayo Marie Claire anataka kutupatia.
Asante. Tutasoma katika kitabu cha Mezali, sura yake ni ya 25, verse yake ni ya 16. Panatuambia hivi: Je, umeona asali? Kula kadiri ya kukutosha, usije ukashiba na kuitapika.
Asante sana. Biblia inazungumza kwa ajili ya asali, hii asali ya nyuki ambayo tunaizoelea. Lakini Biblia inapana shauri eti unapopata asali tumia inayokutosha, usivukishe kiasi ili usije ukaitapika.
Ndiyo.
Pamoja na kuitapika, unaweza patwa na ingine matokeo mabaya unapotumia asali zaidi ya kiwango ambacho kinahitajika kutumiwa. Siku ya leo wapendwa, tumewaandalia usamani wa asali. Asali ile ya nyuki, usamani wake sio ile utamu tu. Wengi wanapendelea asali kwa ajili ya kutia ndani ya chai, anatia ndani ya bui, anasikia imekuwa na utamu, inakuwa nzuri kuitumia, lakini asali inayo mafaa mingi, ina usamani kubwa katika mili yetu. Acha tuwaeleze kwamba asali ni tajiri katika chumvi madini ambazo zinafuata. Kuna kalsiumu, kuna kwa magnesium, kuna kwa fere, kuna kwa potasiumu, kuna kwa fosfori. Acha Marie Claire atuambie maana ya hii machumvi ya madini ina maana gani katika miili yetu.
Asante. Chumvi za madini zinakuwa na maana ya kutia mwili nguvu tangu kichwa mpaka nyayo za miguu.
Asante sana. Ni kusema unapotumia chakula ile madini, hii chumvi ya madini inasaidia ile proteini, ile vitamini ifike mahali inapoweza kutumika katika mwili wako, inaweka nguvu namna Marie Claire ametuambia. Pia hii asali inazo mavitamini nyingi. Hebu tukukaribishe Marie Claire utuelezee.
Asante sana. Hii asali ambayo Biblia inasema eti tuwe tunaikula kwa kadiri, inakuwa tajiri kwa vitamini zifuatazo.
Ndiyo.
Inakuwa na vitamini B ya kwanza, B ya pili, B ya tatu, B ya tano, B ya sita, B ya nane, B ya kenda, hata na vitamini C. Na acha tuambie ya kwamba kila kitu chochote ambacho utakutana ndani utakutana kinakuwa tajiri kwa vitamini za aina ya B. Uwe unajiambia ya kwamba hiki kitu kinakuwa na nguvu ya kutunza sevu, ya kutunza bongo kwa kila aina ya magonjwa ambayo inaweza kuvamia bongo.
Unakuta ni vitamini B lakini nyingi kabisa.
Ndiyo aina ya B. Vitamini ambayo utasikia seme ni B, B ya kwanza, B ya pili, B ya sita, B ya nane. Jua ya kwamba hiki kitu, hiki chakula Kinakuwa na nguvu ya kulinda bongo.
Kuna pia vitamin C ubie vitamin C, ile nayo ina mafaa gani katika mwili? Hii vitamini ambayo tunakuta katika asali.
Asante. Vitamine C ni vitamine ambayo inapatikana katika chakula kibichi.
Asante.
Iwe salade, salade ya mboga, iwe mafrui, iwe kuna jinsi mtu anaweza kukamata nafaka unailoweka ndani ya mai, nyuma ya saa fulani unaiotesha, kale ambako kanaota nako kanakuwa ndani ya nguvu ya kukinga na kuponya magonjwa sana.
Asante sana.
Haya mambo sasa, kwa sababu ni mabichi, yanatumiwa yakiwa mabichi, yanapatikana ndani hii vitamini C ambayo unaizungumzia.
Na ile vitamini C nayo tumekutana inapatikana katika hii asali tunayoizungumzia.
Ndiyo, inakuwa sasa na maana gani hii vitamini C? Kitu ya kwanza ambacho inakitenda katika mwili, inaletea mwili kitu ambacho anaita immunite. Ni kusema mwili unakuwa na nguvu ya kujigombana kwa wakati magonjwa yanavamia mwili, inakutana mwili inakuwa na nguvu ya kugombana na magonjwa, kisha magonjwa inarudia marufuku kwa sababu imekutana mwili inakuwa na nguvu ya kujigombana hapo.
Asante sana.
Ingine ambayo hii vitamini C inatenda katika mwili, inaletea yule ambaye anakuwa nayo, inamuletea kuvumilia na kustahimili katika hata upambane na shida kubwa za namna gani. Majaribu ya kupate kiwango cha juu. Huyu mwenye ambaye anazoea kutumia chakula kibichi, anaweka vitamini C katika mwili wake, anaweza kuvumilia na kustahimili katika shida au matatizo au majaribu.
Asante. Acha basi tuingilie jinsi asali inavyotumika katika mwili. Unapotumia asali, jua kwamba ile asali itaenda inaacha bongo yako inatumika vizuri, cerveau inatumika vizuri, pia inaleta damu katika mwili.
Asante. Inatenda kazi nyingi, inaleta kusinzia vizuri kwa wale ambao wanateseka. Anaingia katika kitanda, watu wote ambao wanatembea usiku, panya za usiku, yeye vyote anakuwa manake na yuko macho kwa ajili ya kutopata usingizi. Hebu tukwambie mtazamaji wetu ya kwamba asali inakuwa ndani nguvu ambayo itakuletea usingizi. Inatunza magonjwa ya moyo.
Asante sana. Pia asali inatumika katika njia ya kupumua. Unapokuwa na probleme ya kupumua, ile unapotumia asali namna inavyostahili, ile asali itaenda inatosha ile matatizo. Pia inasaidia kwa mfuko wa chakula ama estoma. Watu wengi wameteseka leo kwa ajili ya estoma. Hata estoma igonjwe namna gani, iwe na vidonda, iwake ndani moto, hii asali inaenda inasaidia, inaponya vidonda.
Asante sana. Acha tuambie ya kwamba kazi nyingine ambayo asali inatenda mwilini, inakuwa dawa nzuri kwa watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya ini, kwa watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya figo. Hii ni kazi nyingine ambayo asali inaitenda. Inasaidia tena kwa watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya ngozi. Kuitumia kupitia kinywani unapoikunywa, na wale ambao wanakuwa na kazoezi ya kuijipaka, inatuma ngozi inakuwa laini. Kwa wale ambao wanapatwa na shida ya kulungula, kukamata asali unaipakala mahali ambako kumelungula, inakuwa dawa nzuri.
Asante sana. Acha tuwaeleze kwamba utumizi wa asali inasaidia mtu ambaye anakuwa na kawaida ya kukata tamaa na kunungunika, inaacha unakuwa mstahimilivu, unakuwa mtu ambaye hata ukumbe na shida namna gani utaweza kuzivumilia. Ile asali inayo ile kazi.
Acha tuambie ya kwamba asali tena kunakuwa na watu ambao hata jua iwake je, unakutana mtu yuko anatetemeka, sema yuko anasikia baridi baridi ndani ya mwili. Mtu ambaye anazoea kutumikisha sasa asali inasaidia kuweka kifukutu ambacho ni cha kadiri katika mwili.
Acha tuambie kama asali inakarabati mwili, ngozi. Inakarabati ngozi, pia inaingia na mwili ndani. Kuna watu ambao utakutana, kuna wakati ataota hivitu nakutana kwa mwili, mwili ishakuwa na madoa madoa, unaweza tumia asali ukiikunywa, Unaitumia pia kwa kujipaka kwenye ngozi yako, ile madoadoa inaisha. Pia inakarabati mwili mahali ambapo umetumika sana, umepoteza nguvu, energy, ile asali inakuja inakuongezea nguvu, ile masehemu za mwili ambazo zilikuwa zimechoka, tumaselile twenye tulikuwa tumezeeka kwa ajili ya kazi, ile asali inasaidia tena, tunajengewa vizuri.
Asante. Asali na kazi kubwa, inaleta kukomaa vizuri kwa ajili ya vitamini A ambayo inapatikana humo.
Ndiyo.
Inatunza, tueleze ya kwamba inatunza hata vidonda vya ndani ya mfuko wa chakula.
Acha tuambie kama asali inatosha uchafu katika mwili. Unapoitumia vizuri kabisa inaondoa uchafu katika mwili. Pia inatunza magonjwa mengi kiasi kwamba hii magonjwa tumetaja hapa, kuna nyingine ambazo zinaongezeka kwa kuwa unapokamatika na magonjwa moya kati ya hizi ambazo tumesema, inakusukumia na kugonjwa zingine magonjwa. Kumbe unapotumia asali namna inavyostahili umejikinga magonjwa. Acha tuambie kama tumesema gisi asali inakomalisha vizuri, lakini hautaenda ipatia bebe wako ili akomae vizuri. Asali ni sherti uipatie mtoto anapoeneza mwaka wa kuzaliwa, ndipo aweze kuanza kutumia asali. Pia kuna kiwango ambacho hatustahili kukivukisha kwa matumizi ya asali. Acha Marie Claire atusaidie.
Asante. Wamama ambao wanapatwa na shida ya kugonjesha wabebe zao vikohozi, wanapenda kujisaidia na asali, lakini tuwaambie ya kwamba kabla mtoto hajaeneza mwaka usimupatie asali.
Ndiyo.
Usimpatie asali kwa sababu asali inakuwa na uzito ambayo estoma ya bebe wa chini ya mwaka estoma yake haiwezi kuivumilia.
Asante sana.
Kitu kingine ambacho asali inakitenda ni kwa sababu inapofika mwilini inapambana na kuondoa virusi ambayo inaweza kuleta magonjwa ambayo inaitwa kifua kikuu au tuberculose mu Kifaransa.
Ndiyo. Acha tuambie kama asali inayo manufaa ya kuongezea damu asilimia 25% katika mulo wako. Unapotumia asali, jua kwamba ile asali itaenda na kusaidia asili 25% unaongezewa damu. Mtu mwenye anazoea tumia asali hakuwake na ile probleme ya kukosa damu.
Kiwango ambacho kinahitajika kwa mtu mzima, kijiko hiki kijiko kimoja ambacho tunakuwa nacho nyumbani kinatoshelea. Kama ni bui ambayo umetayarisha, upoleze kwanza ile bui, kwa sababu kuna mambo ambayo yanapatikana katika asali, unapoyaweka katika bui yenye ingali inalunguza, ile vitamine C hautapata, na kuna kitu ambayo inaitwa diastase na njo yenye inasaidiaka mtu mwenye anakosaka usingizi. Njo utakuwa unajiuliza sasa, lakini mbone ninatumiaka asali, lakini mbone sisinzi yake, na japo walitufundisha ya kwamba asali natuma mtu anasinzia, kumbe kosa ni lako.
Ulitumia vibaya.
Unakamata bui au chai ingali inalunguza, unapoweka ndani asali, vitamine C haiko tena, ile diastase haitapatikana tena ndani.
Ya moto sana. Asante sana.
Kijiko kimoja kinatosha kwa mtu mkubwa, kwa mtoto ni kakijiko kadogo, pale unakuwa umejenga mwili wako.
Ile ndio matumizi ya siku. Hakikisha umeiweka katika kinywaji ambacho si moto sana, kifukutu. Asante sana watazamaji wetu wa mada ya Linda Afya Yako, tunawashukuru pia, tunawatakia afya njema. Mungu awa.
Tule chakula bora kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga, wanaka amuru viwepo
Kupitia matunda, wanaka iliwe tutapona
chakula kwetu, tutapona magonjwa mengi tukila chakula hicho kupitia mche na nafaka, matunda pia na mboga, wanaka.
tukila kupitia matunda, wanaka.